Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwa majina naitwa Kwangu King Masalu Zabro, ni mkurugenzi wa idara ya utafiti, habari na machapisho, Taasisi ya Elimu Tanzania. Kwa hapa kwa mgeni rasmi katika hafla hii ya school inter-school exams ya competition inayoendeshwa na taasisi ya Teachers Junction. Kama tulivyoweza kuona ni kwamba ni taasisi ambayo imeleta kwa pamoja shule za private na shule za serikali ambazo zinatumia lugha ya Kiingereza. Inawapima watoto na awamu hii mikoa 19 imeshiriki na tumezipata shule nne, amini shule tatu kwa washindi wa ujumla kwa darasa la 4, darasa la 6 na darasa la 7 ambao wanatarajiwa kufanya mtihani kwa maana ya washindi wa jumla. Zawadi zimetolewa kwa washindi na tuna anticipate kwamba next time shule nyingi zaidi zitashiriki, kwa maana kwamba wigo utakuwa umepanuliwa kuzifikia shule nyingi zaidi Tanzania. Lakini nimetoa wito kama mgeni rasmi kwamba wigo upanuliwe zaidi upande wa shule za serikali, ili pia zifikiwe na wafahamu uwepo wa interschool exams competition ili nao washiriki kuweza kuwapima vijana. Lakini kingine ambacho kimenivutia zaidi ni kwamba uwepo ya taasisi ya Teachers Junction ambayo inaundwa na vijana walimu wa Kitanzania wamefikiria mbali, wameamua na wao kuleta mchango wao wa kuboresha elimu nchini, wakimuunga mkono Mheshimiwa Rais awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli kwa maana ya kuinua na kuboresha elimu nchini. Kwa ni kitu ambacho cha kujivunia kama Watanzania, ni kitu ambacho kama viongozi ambao tumepewa dhamana lazima tukisupport, lazima tuwatie moyo, lazima tuendeleze, na inapowezekana tunapoombwa kushiriki kama namna hii tunashiriki kwa mikono yetu yote na kwa kusaidia pale inapowezekana. Kama mlivyosikia kwa kumwakilisha mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Elimu Tanzania, mshindi wa mwaka kesho, kwa maana mshindi wa ujumla darasa la 4, la 6 na la 7, taasisi pia itatoa vitabu vya kiada kwa washindi husika kama sehemu ya kusupport initiative hii na kuendelea kuwajengea uwezo pia taasisi na kuwasupport katika kila ambacho wameamua kufanya katika kuboresha elimu ya hapa nchini.
Naitwa Njama Salum, ni afisa mradi wa taasisi ya Teachers Junction. Tumefanya mitihani ya upimaji kwa ajili ya wanafunzi hususan shule za private darasa la 4, la 6 na la 7. Lengo kubwa ni kukuza hamasa ya ujifunzaji. Watoto wanafundishwa, wanatumia mitaala ambayo ni sawa, lakini serikali inapinga kukaririsha wanafunzi. Lakini namna gani tutafanya kama wadau wa elimu kuisapoti serikali kuweza kukuza kiwango cha elimu nchini? Tukaona kwamba sisi kama taasisi tuingie kwenye hii mitihani, lakini isiwe mitihani tu tunafanya, tunawapelekea watoto wanafanya, tunasaisha. Tukasema hapana, tuwekee kumbukumbu watoto, tuwatengenezee ushindani zaidi, wanaposoma kwa ushindani watafanya vizuri zaidi. Kwa tunaandaa mitihani, tunapeleka kwenye shule za private wanafanya, tunasimamia mitihani, tunasaisha sisi wenyewe, na baada ya hapo tunakuja kuwapatia zawadi. Kwa leo tulikuwa hapa, tumetoa zawadi za medali za shaba na medali za dhahabu kwa shule zote ambazo zimeshiriki kutoka kwa mikoa 18 nchini Tanzania. Lakini pia kwa shule zote ambazo zimeshiriki kuna washindi kwenye kila shule, na kila somo walilofanya kuna washindi wa hayo masomo ambao pia wao tumewapatia medali pamoja na ngao. Kwa hizi ngao tunaamini kwamba tunapopatia au mtoto tunapomvesha medali kama huyu, tunapompa medali pamoja na ngao, tunaamini hii ni kumbukumbu yake katika maisha. Lakini mtoto mwingine naye atatamani vile vile, shule nyingine itatamani vile vile. Kwa wao watakapotamani hawana cha kufanya zaidi ya kurudi kwenye taaluma. Wanapofundisha zaidi, basi miaka inavyokwenda tunakuza taaluma ya nchi yetu. Hilo hasa ndio lengo la kufika hapa. Kweli, na hata mwaka jana tulifanya pia na shule, baadhi ya shule za serikali ambazo zinatumia mitaala ya Kiingereza, lakini pia changamoto tuliokuwa nayo ni kwamba Shule za serikali sasa hivi tunaangalia namna ambayo tunaweza tukaifanya kwa gharama nafuu zaidi ama bure kabisa. Ndio maana hata pia kama mmesikia speech yetu ndani tunasema kwamba wadau wajitokeze kudhamini ili shule nyingi za serikali ziweze kushiriki, kwa sababu mitihani hii ni gharama, kuna kutunga, kuna kutoa kopi, kuna kusimamia, kuna kusahisha. Kwa kama tunapata wadau wanaweza kusapoti, mtu anaweza kaa na shule yake anaifahamu, alisoma, akasema shule yangu nataka ishiriki, sisi tuko tayari kutoa nusu ya gharama za uendeshaji ili na shule ziweze kufanya. Lengo kubwa ni kuhamasisha, sababu tunataka ni mtoto wa Kitanzania asome aweze kukua kitaaluma. Kwa tunaamini baada ya hii tutafanya vizuri pia. Baadaye tutakuwa na shule nyingi pia, tuna mkakati ambao tukiukamilisha vizuri shule nyingi za serikali zitaweza kushiriki. Hilo hasa ndio lengo kubwa la mitihani yetu. Lakini pia wito tunaotoa kwa serikali waweze kuwa karibu na shule za private. Unakuta mambo mengi yanafanyika sana ni kwa shule za serikali kwa serikali, private schools kama ambao tumezungumza pale. Lakini pia tumeshukuru pia uwepo wao hapa leo, wameahidi mengi na mimi kama akifanyiwa kazi tutafika pazuri zaidi. Sisi kwa upande wetu tunazikaribisha sana shule za private kushiriki kwenye mitihani hii. Ni mitihani mizuri ambayo itapelekea, lakini pia tunatengeneza identity ya watoto katika maisha yao. Mtoto mdogo unapompatia medali kwenye shingo yake ni kumbukumbu kubwa ya maisha yake. Itamfanya ajue kwa nini nilipewa hii medali. Mtoto wa pili amelia, kuna mtoto alikuwa analia ndani. Analia kwa sababu ya kwamba mimi nimekosa. Kwa anapolia mimi nimekosa, kesho akirudi darasani akiambiwa kesho kutwa ni mitihani, akili yake inamtrivu kwamba ni lazima nisome kwa bidii, nijifunze, ni concentrate ili baadaye na mimi niweze kushinda. Wakati mtoto ana concentrate kushinda medali, shule ina concentrate kushinda zile overall ngao, taaluma ya Tanzania inapanda. Hilo hasa ndio lengo kubwa. Sawa.
Nyengo, nasoma shule ya Sipto ambayo iko Iringa Mkimbizi.
Leo umeshinda mshindi katika somo gani?
Mimi nimeshinda kwa sababu nimeshika kwanza katika shule zote.
Unajisikiaje ushindi?
Najisikia raha na furaha.
Unawaambiaje watu wengine?
Naambia wakazane kusoma na mimi pia nikazane kusoma ili tena kama nitakuja nitabahatika nipate tena ngao hii, inamaanisha kuwa nitakuwa na furaha na itakuwa historia katika maishani mwangu.
Richard Shirunga.
Isaac, umeshinda somo gani?
Nimeshinda hisabati pamoja na interschool ya overall ya darasa la saba.
Haya, labda tuzo hiyo inakupa hamasa gani katika masomo yako?
Inatupa hamasa ya tujitahidi kufaulu mitihani kwa ajili ya maisha baadaye. Kwa sababu elimu ni kwa ajili ya funguo ya maisha. Kwa kuwa tunajua elimu ni bahari. Pamoja na kwa sababu elimu ni bahari, inajenga kwa ajili ya maisha ya baadaye. Ndio maana tunajifunza tukiwa watoto wadogo, inatupa hamasisha ya kufaulu ili wengine wakazane ili wafaulu na kupata hizi zawadi hizi ambao hutasahau katika maishani mwako.
Kwa jina naitwa Brian Peter Busagara. Nimejisikia vizuri sana kupata hii tuzo. Na nimepata tuzo ya 2018 mitihani nilivyokuwa darasa la 6, na niliwapita wote kwa pamoja na nilipata tuzo ya overall. Kwa kuwa sasa nipo darasa la 7 na karibia kumaliza, naomba wanafunzi wanaobaki wajitahidi kusoma ili na wenyewe waje wapate kama tulivyopata sisi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.